Kwa majina ni Cyrus Dida Ndegwa. Mimi ni MCA ambaye alichaguliwa katika wodi ya Mau Narok. Magonjwa yamekuja mengi sana, corona ilikuja, kumekuwa na kansa, mpaka inafika mahali watu wanasahau kuhusu ukimwi na wanasahau ya kwamba ukimwi upo na watu waweza wakapata ukimwi kwa njia mingi sana. Zamani katika mahospitali yetu yote kulikuwa na ile mipira ama kwa njia rahisi tuseme condoms, lakini kusema kweli siku hizi zile condoms hazipatikani katika yale mahospitali yetu. Kwa hivyo ninaomba serikali yetu ikiongozwa na William Samoei Ruto na wabunge wetu wote wawezeshe mahospitali yetu warudishe ile system ambayo ilikuwa pale ya zamani. Zamani ungeenda katika hospitali unapata condoms. Na ninasema hivyo manake mnajua njia moja ambayo inasambaza ukimwi ni kupitia ngono ama niseme sex. Na kuzuia ile sex kuna njia mingi na mojawapo tunaambiwa ni use the condoms. Lakini kusema ukweli economy pia imeenda juu. Wengine hawana nguvu hata ya kununua zile condom katika maduka. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa ufupi, jameni, katika hospitali zetu hakikisheni pia condoms zimepatikana. Hata tukizungumza mambo ya bei ya unga kushuka, bado pia zile condoms zinahitajika sana katika mahospitali yetu. Kwa wale watoto ambao ni wadogo, njia ile mwafaka zaidi ya kuzuia kupata ukimwi tunasema is abstinence kabisa kabisa. Hata Biblia imeandika sex is for the married people only. Na wale ambao wameoa ama wameolewa, ile njia ambayo inaweza ikatuzuia ili tuepuke katika mambo ya ukimwi is to be faithful to your partner. Tukuwe waaminifu kwa wake zetu ama tuwe waaminifu kwa wazee wetu.